Usisahau kusubscribe. Hii ni Rechron TV. Mwanachuo hukusudiwa kuwa mtu mzima, ukimaanisha kwamba awe ni mtu mwenye kufanya kila kitu kwa uadilifu na kufuata taratibu za maisha ya kila siku, na sio kwamba awe mzima kwa kukamilika viungo vya mwili. Sasa mtu mzima lazima afanye kila kitu kwa uadilifu na kufuata kanuni, sheria kulingana na uhalisia wa maisha ama kulingana na muktadha aliyopo. Sasa kuna baadhi ya wanachuo ambao basi wanajikuta ama wanaonekana kwamba sio watu wazima kulingana na mienendo yao na tabia zao, kwa kufanya baadhi ya matendo pasipo kutoa sababu ama pasipo kwa kukiuka vitu vinavyokusudiwa kufuatwa, mfano taratibu na kanuni ambazo zipo tayari chuoni. Tabia ambazo zinafanya baadhi ya wanachuo ambazo hazivutii kabisa ni kama ifuatavyo. Moja, kuna ngono na uasherati, ambapo baadhi ya wanachuo huamini kwamba kukaa chuoni bila kuwa na mpenzi yamkini wewe utakuwa na matatizo. Usemi huu si sahihi kabisa, kwa sababu unaweza ukakaa chuoni kabisa bila mpenzi na ukaendelea kufuata maadili ya kawaida, lakini wengine hujikuta wanafanya ngono na uasherati. Kibaya zaidi ni kwamba hata hayo maisha anayoyafanya ya mapenzi na ngono si kwamba ni ya kweli. Wengine tu wapo kwa ajili ya kuchezeana na kupotezeana mida na wakati mwingine kuchukuliana hisia za mwili. Tabia ya pili ambayo ni mbaya kabisa ni wizi na uporaji, ambapo hapa vifaa kama simu, kompyuta, wakati mwingine hata mavazi utaibiwa. Usishangae unafua nguo nzuri unaianika, ukiondoka kurudi nje unakuta haipo. Hii kitu cha kawaida, na hususan wakati wa kuanza mwaka wa masomo ama wakati wa kuanza muhula wa masomo. Kuzuia wizi, hakikisha unatunza vizuri mali zako, unazifungia kwenye kabati ama unaziweka kwenye kabati yako, ama zisiwe karibu na dirisha ambapo mtu anaweza kapitisha mkono wake na kukuibia. Tabia ya tatu ni dharau na kebehi kwa watu mbalimbali, hususan kwa watu ambao wanaonekana sio wanachuo, ambapo baadhi ya wanachuo hujikuta wanadharau au wanawadharau wale ambao wanaonekana kwamba hawajasoma hali wao wamesoma. Hii ni tabia mbaya. Sio vema kumdharau mtu ambaye hajasoma ati kisa wewe tu umepata elimu ama umepanda ngazi katika elimu na hata kupata ajira yoyote ile. Tabia ya nne ni kutokuwa na nidhamu ya fedha, ambapo baadhi ya wengine hutumia pesa ndivyo sivyo, mfano kwa anasa za kila siku na wakati mwingine kwa matumizi yao yaliyokithiri sana, na wakati mwingine wengine husahau hata asili ya maisha yao. Ili mradi tu kafika chuoni anasahau kwamba hata nyumbani wana matatizo ama nyumbani waliishi maisha fulani. Kisa tu kaona wengine wanaishi design fulani, naye anapenda akae hivyo hivyo, au wakati mwingine anafanya mashindano kuwazidi, naye aonekane kwamba naye ni nani chuoni. Hiyo ni hali ya kutafuta umaarufu pasipo kujua kwamba unajiharibia maisha ama unajiharibia mipango yako na fedha yako. Tabia nyingine ni ubahili na uchoyo. Hii inatokea kwamba baadhi ya wanachuo wanakuwa wagumu kusaidia wenzao wakati wa shida, na baadhi ya wanavyuo wengine wanajikuta kabisa wana matatizo kutoka nyumbani, ama wengine wamekumbwa na matatizo wakiwa chuoni, lakini mwingine anakaa naye ama mwingine anasoma naye, lakini anashindwa kumsaidia na anatambua kabisa kwamba huyu mtu ni muhitaji. Wengine huombwa hata michango ya kusaidia watoto yatima ama wahitaji, lakini wanapoombwa michango hiyo husema kwamba sina fedha, sina nini, anajitetea sana kuonyesha kwamba hana chochote cha kusaidia, lakini tu ni ubahili. Mtu anashindwa kutenga hata 500 kumpatia mtoto yatima ama mhitaji yeyote yule. Hiyo ni tabia mbaya pia, na mtu akiendekeza tabia hii si ajabu hata akishaajiriwa, na hakuna siku ambapo mtu atakuja atosheke na fedha yoyote ile. Mkono wa mtu ndio hutambua tabia yake, aidha awe na moyo wa kutoa ama awe mchoyo. Tabia nyingine mbaya ni uhaba wa imani au dini. Hii ni kwamba baadhi ya wanachuo wanapofika vyuoni, baadhi hujikuta wanaathiriwa na anasa na kuendana na mikumbo ya baadhi ya wanachuo ambao wamekuwa hata wakiasi imani hata kabla hawajafika vyuoni, na kujikuta basi wanashindwa kuendeleza misingi ya imani na dini ama madhehebu waliokuwa wakiamini wakiwa nyumbani. Na matokeo yake ni kwamba wengine hujikuta hata wanabadilisha dini, ama wengine wanakuwa wapagani kupitiliza kwa sababu hawahudhurii maeneo ya ibada, ama wengine hawahudhurii makanisani na misikitini, tofauti na jinsi wakiwa nyumbani. Hii ni kwa sababu tu wamebadilisha lifestyle ama mwenendo wao walipofika chuoni na kusahau imani zao. Tabia nyingine ni uasi, ambapo uasi huu hutokea katika mapenzi, mila na desturi na dini. Mtu anapofika chuoni, baadhi si wote, baadhi tu wanajikuta wanajihusisha na mapenzi, na hivyo basi hujikuta si kwamba mapenzi yale ni ya dhati, na kujikuta wanaanza kufanya uasi baina yao. Na itakumbukwa kwamba kuna wengine mpaka inafika sehemu za kuanza kuuana kisa tu uasi katika mapenzi, kwa sababu hakuna kitu kibaya unachoweza kumtendea mtu kama kumchezea nafsi yake ama kuchezea hisia zake na kumwacha solemba. Mila na desturi, mtu anaasi tu kirahisi tu mila na desturi zake za asili na kujifanya kwamba yeye ni mtu wa eneo jingine. Hataki kukubali kwamba yeye labda ni mtu wa kabila fulani ama ni mtu ambaye anabeba ama anashikilia imani na desturi fulani. Kisa tu anaogopa, labda anajiuliza ataonekaneje mbele ya wengine ambao wanaonekana basi wana mila na desturi nzuri kuliko za kwake. Lakini huo tu ni kukosa misingi ya mila na desturi katika misingi ya awali kutoka katika familia alizozaliwa ama alizokuwa akiishi kabla. Katika dini hii inatokea kwamba pale mtu anaposhindwa kutekeleza misingi ya imani ama misingi ya dini yake, na hivyo kujikuta anaasi hata dini yake na kufuata wale ambao anahisi kwamba wako kwenye imani nyingine. Mfano, mtu anaweza kubadilisha dini yake kutoka katika Ukristo kwenda katika Uislamu au kutoka Uislamu kwenda Ukristo. Hii tu ni kulingana tu kwa namna gani, ama inategemea amekutana na watu wa aina gani, ama ni watu wenye uelekeo na mitazamo ya namna gani. Hiyo ilikuwa ni uasi. Tabia nyingine ni ukatili, ambapo ukatili huu huambatana na kujeruhi wengine kwa tamaa mbaya. Mfano, mtu anaweza kuwa na tamaa mbaya dhidi ya mapenzi ya mtu, labda anamuonea wivu katika mapenzi, basi kwa tamaa hiyo anaamua kumjeruhi, huku labda akimtaka mwingine katika mapenzi. Lakini pia mtu anaweza kumjeruhi ama kumfanyia ukatili mwenzake kulingana na tamaa ya mali, kulingana na vitu alivyonavyo, wakati akimpora na kuvimnyang'anya vitu hivyo, hata anajikuta na anamjeruhi. Tabia ya mwisho na mbaya kabisa ni uchawi. Mpendwa mtazamaji, hebu jiulize, kama mtu amezaliwa katika familia ya uchawi na akarithishwa mchawi, je, akifika chuoni ndipo uchawi wake utakuwa umeisha? Chuo hakina gharama wala hakiingii katika njia yoyote ile ya kumuondolea mtu uchawi. Kwa hiyo kama mtu ametoka kwao akiwa mchawi, moja kwa moja basi uchawi huo utaendelea chuoni, na yamkini ataanza kutumia uchawi huo kuwasumbua wanachuo wenzake, labda kwa shida zake yeye mwenyewe anazotaka kuzitimiza. Angalizo, kwa kufahamu tabia hizo ambazo tumeweza kuzitazama, unapaswa kuwa makini sana ili kuhakikisha kwamba tabia hizo unaziepuka. Na tunaposema kwamba wewe ni mtu mzima umefika chuoni, hakikisha tabia hizi unaziepuka kwa kufata misingi ya imani, kufata misingi ya mila na desturi za awali, kufata taratibu za chuo na matakwa, lakini pia kufata zile njia ambazo zinakuwa ndani ya utu wa mtu kwa ajili ya kujiheshimisha. Usije kaonekana kama wewe labda ni kibaka chuoni ama wewe ni jambazi chuoni, kwa sababu unaweza kuathiri hata mahusiano yako baina ya wenzako na hata jinsi utakavyoweza kufaulu darasani. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya masuala mengine zaidi yanayohusu chuoni.